Lakini ipendeze niwaambie kwamba mimi ni mzaliwa wa Arusha. Watu walikuwa wananiambia, wanasema mimi ni Mzanzibari. Hapana. Mimi ni mzaliwa wa wapi? Nimezaliwa, zamani ilikuwa inaitwa Kiranyi. Mwenyekiti wa madini huko na kadhalika wanafahamu Kiranyi. Walikuwa maarufu kidogo kwa mambo ya gongo, sio madini. Lakini walikuwa wakali sana. Kule ukipita ukifanya vurugu kidogo, aha, wanajua kushughulikia. Lakini sasa mambo yamebadilika badilika. Nipo katika kijiji cha Olosiva, kata ya Oloirien. Ndiko niliko sasa hivi. Na niko nyumbani, sio kwamba nimeletwa kuwa, wanasema kuwa imported. Ni original hapa. Kwa hiyo nimechukua kiti hiki kwa kuhakikisha kwamba nasaidiana na kile kilichoko Arusha. Nasaidiana na ndugu zangu wote waliopo Arusha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru kwa kunikaribisha. Huu ni mkutano wa Mheshimiwa Waziri. Na hapa kuja kwake na wenzake aliofuatana nao hawako kwa ajili nyingine yoyote. Wapo kwa ajili ya kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Hili ni jambo ambalo halina mjadala wala haliepukiki, ndio ukweli wenyewe. Wanachokifanya wadau hawa ni kile kilichoelekezwa ndani ya ilani ya uchaguzi Chama cha Mapinduzi. Sasa ningependa niwasemee mengi sana kama chama na nikiwa kiongozi wa chama ndani ya mkoa huu. Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza kwamba ni wadau wasikivu, ni wadau wanaoheshimu sheria, ni wadau wazalendo wanaoipenda nchi yao, lakini ni wadau ambao wanatoa mchango mkubwa sana katika kuongeza pato la nchi yetu. Mheshimiwa Waziri, najua kwamba sasa utaratibu mlio nao sio ule wa zamani. Zamani mlikuwa mnatoa leseni kupitia kanda, si ndio jamani? Au sio? Mnisaishe. Mnisaishe. Lakini leo leseni inatolewa wapi? Kimkoa, ndani ya mkoa. Na kwa maana hiyo, hatua hiyo ni dhahiri kwamba mpo katika juhudi ya kuboresha sekta hii ya madini na kuwa pamoja na kuunga mkono juhudi na kutatua kero za wadau wa madini. Ombi langu nikiwa kiongozi wa chama, ningeomba sana muongeze ile freedom ya kufanya biashara, kwa maana ya kupanua wigo wa madini, biashara ya madini. Lakini pia ipendeze kuona kwamba mnada usibakie ule tu. Tuanze sasa kufikiria Pamoja na kwamba tuko katika hizi hatua za mpito, tuanze kufikiria kuwa na mnada wa kimataifa hapa hapa. Mheshimiwa Waziri, tunanunua ndege zipo sasa hivi zinazokwenda masafa marefu. Tungependa hizi ndege ziwe nafasi zinakosekana kwa sababu wafanyabiashara wa madini wanapata nafasi ya kutua katika viwanja vyetu kufuata madini. Lakini nichukue nafasi hii pia kumpongeza sana mwenyekiti wetu wa chama taifa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hatua anazozichukua ni dhahiri zinaonekana, na naamini huu ni mwendelezo wa hatua zake ambazo anazichukua. Utaratibu huu wa kukutana na wadau uwe endelevu ili kupata nafasi ya kubadilishana mawazo, ili kupata nafasi ya kuboresha zaidi sekta hii ya madini pamoja na wadau wake. Chama katika mkoa wa Arusha kitaendelea kuona kwamba kinatoa mchango wake wa kuielekeza serikali kuwa pamoja na wadau hawa ili wawe wametulia na kufaidi biashara zao wanazofanya, uchimbaji wa madini wanaofanya, na hatimaye pato lile ambalo wanalichangia liongezeke katika taifa letu. Mheshimiwa Waziri, nimemsikiliza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Amezungumza mambo ya maana ya msingi ambayo nisingependa kuyarudia. Lakini na mimi nimuombe kwamba sasa katika hayo maneno tutembee nayo kwa vitendo ili hawa wadau wa madini waweze kunufaika kadri ambavyo ndivyo ilivyo lengo la Chama cha Mapinduzi, kadri ambavyo ndivyo ilivyo lengo la mwenyekiti wetu wa chama taifa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nataka nitoe ahadi kwamba chama kitaendelea kuwa karibu sana na serikali. Chama kitaendelea kuwa karibu sana na wadau hawa, na kwa kweli tusingependa kusikia mitafaruku ya aina yoyote, ama tusingependa kusikia hizo fitina, majungu, kupigana vita katika kufanya shughuli zenu mnazozifanya katika sekta hii ya madini. Baada ya kusema haya, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikuambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824. Na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.